Ona Lutu, Biblia inamzungumzia Lutu aliyekaa kwenye mji uliokuwa na anasa na dhambi, mji ulioharibika. Leo hii ukitazama dunia utafananisha na Sodoma kabisa, kwa sababu ulimwengu unapoishi, ulimwengu unapoenda, hakuna utofauti na Sodoma. Lutu, Biblia inasema Lutu alipata tabu, aliteseka sana kwa sababu ya yale aliyokuwa akiyaona. Leo hii unayoweza kuyaona katika ulimwengu wa sasa, yani bila msaada wa Mungu huwezi ukastahimili wewe, huwezi ukastahimili wewe. Ni shida, ni hatari. Na ndio maana Mungu alipomtoa Lutu na familia yake katika mji wa Sodoma, aliwaambia msitazame tena nyuma. Hebu sema usitazame tena nyuma. Sema usitazame tena nyuma. Kwa nini aliambiwa asitazame? Kwa nini aliambiwa asiambiwa asikumbuke? Aliambiwa asitazame, asitazame tena nyuma. Alijua macho ni mlango, una uwezo ukasababisha. Baada ya kutazama akaona jambo, akaona jambo, akanajisika. Aliambiwa jiponye nafsi yako, songa mbele, usigeuke kutazama nyuma, kuangalia nyuma, kuangalia. Kwa hiyo kuangalia ni mlango. Mke wa Lutu yeye baada ya kujiponya kuendelea mbele akasema haiwezekani. Yeye akageuka akaangalia alikotoka. Alipoangalia, Biblia inasema macho yake yalivutiwa, macho yake yalikumbuka uvaaji wao, macho yake yalikumbuka wanaume, macho yake yalikumbuka dhambi iliyokuwa ikitendeka ndani ya Sodoma. Biblia inasema aligeuka. Mpaka leo jiwe lipo, lile jiwe lipo, limebadilika kuwa jiwe la chumvi. Mke wa Lutu mpaka leo lipo, kienda unalikuta. Nini? Macho yalisababisha. Mume wake na watoto walienda. Hata mume wake na watoto walipofika kule, baada ya kukaa kwenye pango lile, wamekaa muda mrefu, watoto wake wakasema tupate uzao, lakini sasa baba atatutazama, tufanyeje? Tumlevye ili alewe asituangalie tunavyofanya maasi haya. Walifunika macho katika ulevi, walimfunika macho kwa kulewa kwake. Lakini yule mwingine akasema hapana, sistahili atakuwa baba niangalie. Akarudi kinyume nyume na nguo ili amfunike baba yake akiwa katika hali ambayo si nzuri, hali ya utupu. Baba yao amelewa. Kutazama ni lango pia la mapepo. Unatazama ndani siku zote, unatazama picha za ngono kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unatazama nini katika maisha yako wewe? Na wewe bado hujaolewa, bado hujaoa, unatarajia nini kitendeke katika maisha yako? Unatarajia nini kitokee katika maisha yako? Kutazama picha za ngono kuanzia asubuhi mpaka usiku. Okay, unaweza kusema pana mchana tunakaisha kazini, sawa, sawa sawa. Je, usiku? Wapo watu hawalali usiku, hawalali usiku. Ni kuangalia, anapekua hii, anapekua hii, anageuza mto, anageuka huku, anageukia na huku, anageukia na huku, anageukia na huku, picha za ajabu, za ajabu, za ajabu. Unatarajia nini kama sio kufa, kama sio maanguko, kama sio maanguko ni nini? Macho ni mlango pia wa mapepo kukuvaa. Huwezi ukakuwa kiroho, huwezi ukaendelea kiroho, huwezi ukawa hai kiroho kama macho yako yamefunguka kupokea, kutazama yaliyo maovu, kutazama Yaliyo mabaya. Huwezi ukaongezeka kiroho, huwezi ukaongezeka kiroho. Na ndio maana unakuja hapo unasinzia, na ndio maana unakuja hapo umepofishwa macho yako, huwezi ukaona yaliyo ya Mungu, huwezi ukaona kumtumikia Mungu wewe, huwezi ukaona kumtendea Bwana mambo makubwa, huwezi, maana macho yako yamepofuka. Yesu anasema nalikuja ili wawe na uzima, nalikuja ili walio kipofu waweze kuona, ili walio vipofu waweze kufunguliwa, ili walioshikiliwa waweze kuachiliwa. Leo natamka kwa jina la Yesu, ninyi ambao, wewe ambaye kabisa roho ya upofu imekukamata, kwa jina la Yesu ukapokee nuru katika jina la Yesu, ukapokee afya kwa jina la Yesu, ukapokee uzima kwa jina la Yesu, ukapokee uhai kwa jina la Yesu, ukapokee kuinuka kwa jina la Yesu, ukapokee ushindi kwa jina la Yesu. Maana Yesu amesema ya kwamba huyu aliye wa dunia hii hana uwezo na mamlaka juu yake. Maana yake nini? Yesu anazo nguvu, anayo mamlaka ya kukupa, ya kukuwezesha, ya kukusaidia. Kama utakubali leo kujenga matumaini kwake, ipo uwezekano wa kuinuka tena, upo uwezekano kabisa wa kuinuka tena, wa kuinuka tena. Naomba usimame pale ulipo. Mimi nimemaliza kabisa. Natamani kuona kanisa la Mungu tukibadilika mtindo wetu wa kuishi, mtindo wetu wa maisha, mtindo wetu wa kuongea, mtindo wetu wa uvaaji, mtindo wetu wa mazungumzo, mtindo wetu wa kile unachokitazama, kile unachokisikia, kile unachokitazama, mtindo wako ukapokee kubadilika leo, ukapokee kubadilika leo katika jina la Yesu, ukapokee kubadilika leo katika jina la Yesu.